Asante sana Mr. Speaker. Omosh Jakababa, 1 hour. Wycliffe Ambetsa Oparanya and Joe. Joe akisema president 2027, Oparanya akiwa deputy yake, asubuhi na mapema, Ruto nyumbani, Ruto nyumbani. Na William Samoei Ruto ni mjanja. Saa hii asatumia Rigathi Gachagua akamtupa. So hata akichukua Wanga, Gladys Wanga, Ruto bado atakutupa. So sisi kama Wakenya, sisi kama watu wa Azimio, baba kuenda naenda, lakini baba akienda, Joe ako sawa kusema president 2027. President inataka mtu ako na akili. President inataka mwenye ako na akili na mwenye anaona mbele. Tuongee tu kweli. Sasa hii uchukue, nasikia watu wengi wanasema Oparanya akuwe president. Kitu ya kwanza, Oparanya ana propaganda. Ukweli yenye iko, Oparanya hawezi kuja mbele ya watu aongee kama venye naongea mimi OMOSH One Hour, hawezi bila Raila Amolo Odinga. Na Raila akienda, mtu ya kwanza yenye ataenda naye ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, hawezi mwacha. Mada ingine, sasa hii Wakenya wako njaa, watu wanaumia, na kazi yenye serikali inafanya kubwa ni kubomoa kanisa. So tunasema free. Serikali ya Kenya tuliambiwa vizuri ni serikali ya mama mboga, serikali ya mtu wa pikipiki. Sasa hii watoto wengi waende shuleni, vitu zimepanda na ijapandia watu wa Azimio, ijapandia watu wa UDA, imepandia kila mtu. Ulipigia Ruto kura unaumia, ulipigia Raila Amolo Odinga kura unaumia, au kupiga kura unaumia. Sisi wote tunaumia, Wakenya wote wanaumia. So wacha ukweli ibaki ni ukweli. Rigathi Gachagua amesimama pia yeye anasema president 2027. Na ningependa kuambia Rigathi Gachagua hata chief ama MCA huwezi pata. Hii Kenya sio ya kabila mbili. Tuongee tu kweli. Kitambo tupate uhuru Kenya ni Kikuyu na Mkale. Moi akakuwa president 24 years. Kibaki akachukua 10 years. Hizo ni miaka 24. Uhuru akachukua 10 years. Hizo ni miaka 44.
10 plus 24 ni 20.
Hiyo ni 44. Nuru, wewe ni mtu wa class 3 term 1, wewe ni class 2. So hata William Samoei Ruto sio kwa baya, hata wewe wacheke kabila mwingine aongoze hii Kenya. Na mimi naambia watu wa Mount Kenya, msipoona mbele kwa hii serikali ya William Samoei na Ruto anajua tu vizuri. Sasa hii Rigathi Gachagua wamemtupa mbali. Wala nilikuwa nasema si uchawi, ni maombi. Na hiyo maombi tulisema sisi wenye tulipigia Raila Amolo Odinga tukule uchawi yetu. Kama ulipigia Ruto, kula Mungu. Sasa hii Ruto mwenyewe anabomoa kanisa. Na hao wao tu ndio walikuwa wanatusi Raila Amolo Odinga. Huyo mama mmoja mwenye saika analia kila mahali ati oh, Raila Amolo Odinga. Bwana William Samoei Ruto, umebomoa moja, bomoa yote.
Abomoe ya Ole
Ruto, bomoa yote.
Ya Ole Sapit.
Na tujaona ya Ole Sapit bado hujabomoa. Bomoa mpaka Ole Sapit yote. Enda lipiza William Samoei Ruto. So William Samoei Ruto, deal na hustler.
Aache tu yeye.
Walisema vizuri, serikali ya hustler, serikali ya mama mboga, serikali mwenye ako chini. Wewe mwenye uko chini yako anachukua, anapenya wako nayo. Watoto wengi waende shuleni, sio kupenda kwa wazazi wao, ni gharama iko juu. Utapeleka mtoto shule ama utalipa nyumba, na muda anakuambia anakujengea nyumba. Wewe mwenyewe unapiga mdomo ati najengewa nyumba, unalipa kwa nyumba 3000.
William Samoei anajenga nyumba ya 40,000. Umeshindwa kulipa nyumba ya 3,000. Je, utalipa ya 40,000? Hadi tukiongea tunaweka kwa Subaru. Wacha Ruto wa Kenya wanaumia. Na tumeona president wote maisha hayakuwa ngumu kama serikali ya William Samoei Ruto. Bei ya uniform imeshinda bei ya school fees kwa serikali ya William Samoei Ruto. Bei ya uniform peke yake imeshinda bei ya school fees. School fees imetoka from 17,000 hadi 40,000. Na uko na mtoto mmoja. Na serikali inataka mtoto asome. Mimi nilizaa na bado nitarudia. Watoto wengi bado hawajaenda shuleni. Naona chief wanatembea kila mahali wakisema oh, watoto waende shuleni. Kama ni free, chief akuje kwa mlango wetu atuambie mtoto wetu aende shuleni. Na mimi sasa nikisikia njaa, Raila Amolo Odinga alituambia akiwa president kila mtu 6,000. Na tukasema basi tungoje tusiwae kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta, tutaoa kwa serikali ya Raila Amolo Odinga. Ruto akatoa 6,000 aleta 500, which means ametuibia
5,000 ameiba.
5,500, which means William Samoei hakuna deni yetu. Akaleta hustler, na tulisema hasa tutachukua na tutalipa, na tulipi, hatulipi, na hata utuongeze hatutalipa bado. Juu Raila alisema ni 6,000, ukasema ni uka.
Peleka Embarambamba kwa podium.
So Mr. Speaker, nikimalizia, Honorable Raila Amolo Odinga baba,
Kiringinyi.
hii Kenya bila Raila Amolo Odinga, bila Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga baba, hata kama unaenda baba, hatujakataa, tuna support uende. Kama mahali uko peke yako, piga hesabu atikoro president ni William Samoei Ruto, deputy president Rigathi Gachagua, Raila yuko, tutaumia bado.
Atikora Baba we enda ndio tujue wanaume na wanawake.
Mimi najua Raila Amolo Odinga akienda, unga itafika 600,
Acha aende. Atifike 700.
school fees itafika 80,000 serikali ya Ruto.
Hasara kwa Waluya wale wa Bungoma.
Vitu ataongeza kila kitu. Na tunaambia Raila Amolo Odinga, walisema si uchawi, ni maombi.
Wakule hiyo maombi.
Kama ulipigia Ruto, kula maombi.
Kula maombi.
Kama ulipigia Raila Amolo Odinga, kula uchawi.
Kula uchawi, kula uchawi. Sawa. Kochonjo.
Na Ruto ameanza kubomoa kanisa. Na bado nitarudia Ruto.
Bomoa Margaret Wanjiru.
Ruto ya Ole Sapit hujabomoa.
Bomoa.
Ya Ng'ang'a hujabomoa.
Aenda bomoa. Ah, hiyo hapana, hiyo hapana.
Ya Njoroge hujabomoa.
Nikikupata kwa ya Ng'ang'a na kuua.
Ya Kamau ukisikia mtu yoyote jina yake, ukisikia mtu yoyote jina yake inaanza na K, Kamau, Njoroge, K, bomoa.
Asibomoe ya Ng'ang'a hapana. Ajaribu kama Bwana.
Ruto bomoa.
Unajua Ng'ang'a kweli wewe? Ng'ang'a ataua mtu wewe.
Ruto bomoa.
Haya, koma.
William Samoei Ruto bomoa kanisa.
Na halali.
Wakati Ruto alikuwa anafanya campaign, penye alikuwa anapeleka pesa ilikuwa ni kanisa. Mimi sikusikia siku moja ati Ruto amepeleka 3 million Luo Nyanza, hakuna.
Ezekiel azishike.
Hakuna. Alikuwa anapeleka 3 million Nairobi, 3 million Mount Kenya.
Embara kuja hapo.